Time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing.
Hey guys, mambo. Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwanza kuona sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo natoka, this is the first time nishai kutokaga, naendaga kanisani huko magengeni, sio sokoni, as in sokoni, naenda tu kwenye magenge, magengeni. Okay? Naendaga kununuaga nyanya, vitunguu hivyo. Lakini this time although kutakuwa kuna video nikienda soko kubwa kabisa, yes, nitawapostia video. So leo tunatoka naenda, nimeamua tu sasa hivi nadhani saa 5. Je, tuangalie saa kwa sababu nikivlog na vlogega na simu. Okay, sasa hivi saa 4, nimejitahidi, nimeamka sijui saa ngapi tu nikawaza, nikasema natoka. Okay. So the plan leo nataka niende Home City. Ya kwa inaitwa ya Tanzania inaitwa Home City, ya huku inaitwa China Square Mall. Yes, China Square Mall. Nadhani jina ndo hilo. Nataka niende huko. Since naenda huko China Square Mall, nataka nipitie wapi hapa? Garden City. Niende pia Garden City, nayo ni mall. Yes. Taonyesheni. And then yes, hicho ndo mipango msana. Kama nitaenda town sidhani. Tena tu huko afu nirudi nyumbani. Kuna nyanya na vitunguu hamna, tulinuaga vya jumla mwanzo, yani mwanzo wa mwezi, lakini vimeishiria. Nyanya zimeisha zote mbili, nimemaliza jana usiku. And vitunguu viko vichache, nataka ninunue tu vichache vya kutupush mpaka tarehe 1, kwa sababu tumeamua tu tuna shop vitu sana sana tarehe 1 na vimekaa mpaka tarehe 1. Mafuta pia yanakaribia kutuishia, lakini hayo sitanunua mpaka tarehe 1. Okay, huo ndo mpango. And what else? What else? Hivyo ndo vitu nitawaonyesheni snippet. Kwanza, unajua huku sio Tabora. Nishazoea kuvlog Tabora hata nikishikilia simu hivi. But huku sio Tabora. This is a city. But I will try, kwa sababu naona some people are trying, but I have to be careful. Nitakuwa makini and I will try kuwaonyesheni hapa hapa. Nisipoonyesheni nitakuja kuonyesheni vitu nitakavyokuwa nimenunua mwisho wa siku. I enjoy talking to you guys. Angalia hapo dakika 3. Sijui hata nimeongea nini. Nitakuwa tu niwaambie naenda Garden City na China Square Mall. Alafu nataka nikirudi niende saluni kama wataweza wanifumue, wanioshe nywele, wanisuke tu nywele za mkono. Alafu next week ama Jumamosi, Jumamosi unakuwa saluni kumejaa. Ijumaa labda. Ijumaa labda ama Jumapili nitaenda kusuka. Yeah, that's the plan. That's the plan. Alafu kuna kitu kingine nilikuwa nataka niwaambie. Anyway, that's the plan. Navaa shati la mdogo, my odo kama unamjua, na suruali yake. Pia suruali ni ya kwake. The whole fit is sponsored by my odo, but this kofia is mine. It's from Shay's Modest Wear. Taikini jina lake hapa la Instagram. By the way, jamani, jamani, jamani. I'm sorry. Alafu kwa watu ambao hawapendi mimi nikiongea sana, please just don't watch my channel. This is my channel. This is where I Anyways, I've been thinking of starting my business. I've been thinking of starting my business, like a small business. I hope God it's gonna be back. And we are starting it. Ndio maana naenda Garden City, kuna vitu nataka niangalie huko. Yeah, page ikishakuwa up ya the business, nitawaandikia hapa until when it's up, and I hope you go follow you buy from me too. Yeah.
Till I stop breathing.
Bye. See you.
I will keep loving you as long as my heart's beating.
Naweza kutoa hela M-Pesa Safaricom.
Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you, I
Guys, this mall is empty. So empty.
The one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Even though years have gone by, I'm still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Do without you. Do without you. You, you. Do without you. You, you. Do without you. You, you. Do without you. Do without you. We're like kids in the ballroom, dancing all night with our stomachs full of butterflies. First time I saw your face, I fell in love. Oh, I can't believe you are mine.
Guys, nimerudi na nimechoka. Nataka niwafanyeni haul kidogo ya vitu nilivyonunua. Nilikuwa nasema anyways, ndio tufanye haul kwanza. Ni hizi mboga za majani nimenunua, nimechukua hapo nje gengeni. Nikachukua na nyanya, vitunguu na hoho na kitunguu saumu na limao. Nimechukua hapo nje. Nilinunua hii. Mimi nimeinunua Home City, eti Home City, China Square Mall. Nimeinunua hii kwa ajili ya kuoshea mboga ama matunda. Sasa hivi ile ya chuma sina, ambayo naitumia nikikaanga, kwa hiyo naweza nikaweka hapa tissue kama nakaanga maandazi naekea mpaka pale nitakapopata ile ya chuma ile container. Hii container tu. Sasa tuna container kubwa, nikaamua nichukue hili, nitakuja kununua lingine next time kwa ajili ya kuwekea maharage, chakula tu kwenye freezer sana sana. And then nikanunua hivi vijiko viwili kwa ajili ya chumvi na sukari kwenye kopo, yani inakaa kwenye kopo la chumvi na nyingine ina kwenye kopo la sukari. Unaona? Ni kopo la chumvi na kopo la sukari. Nikanunua na hizi tissue, crisps, soda ambayo imeisha, chumvi hii. Anti tuanze kujitahidi kutumia hii pink salt. Kwa hiyo nitaanza kuitumia. Itakuwa ni mara yangu ya kwanza. Okay. Hii hapo. Kanunua na hizi Maggi Stars. Kanunua na kitchen tissue na dawa ya mswaki iko inakaribia kuisha, pamoja na sabuni tu hii. Pia sabuni imeisha ya unga kabisa. Kanunua na hiyo, and that's it. Hivyo ndio vitu vyote nilivyonunua. And kitu chingine nikanunua na hizi hapa, nimeiona hizi nitazigundisha chini. That is the plan. Afu kwani sikuanza na I don't know. Ni za kwa mfano, okay. Unaona pale ninapopatumia sana sana sasa na kugundisha, hata kama sio leo, kitchen bado haijaanza. Ni kwamba tu nimeona na nikapenda na nina uhakika hapo nikiangalia tu inatoshea. Inatosha.
Nzuri tu. Kwa hiyo yes, nikachukua hizi mbili tu. Kwa that's it. Hivyo ndio vitu ambavyo nimenunua tu na nikala. Kwa na njaa. Nikala na nikabakisha hiki hapa, nikabakisha wakanifungia. Basi that's it. Vitu vyote nilivyonunua, sijanunua vitu, nimejitahidi. But ninavyoona Home City, mimi sijui ina vitu, yani China Square Mall ina vitu vingi, ni kubwa, ni kubwa sana, lakini bei mimi sioni kama bei, kwa sababu vitu ni vingi, bei sio cheap kwa kweli. Mimi nashangaa kwa sababu cheap, mimi sijui sehemu gani ni cheap, labda kwa sababu mimi nimeenda mambo ya Home Depot, nimeona tu ni fair prices, ni prices ambazo ziko sawa, yaani ni fair price ambayo ni price, yani hata difference, yani hakuna difference. That's according to me. Sijui labda kwenye upande wa makeup na hivyo vitu vingine, lakini mambo hivi ya nyumbani ya plastic, same. Ni same. I don't know what's the fuss. It's the same. Mambo, karibuni tena katika channel yangu. Hii ni siku nyingine and I'm stepping out tena. Sijasuka nywele bado. Kwa nimevaa zangu kofia changu. Anyways, leo kuna, by the way, kama hujui, mpaka nadhani mpaka sasa hivi utakuwa umejua nimefungua my online store. Jina nitawekeni hapa, inaitwa There. Kwa hiyo kuna bidhaa natafuta ama na sort kwa ajili ya hiyo shop yangu, ambayo ni vitu sana sana ni vitu vya nyumbani vya jikoni hivyo. So you can follow me kuona vitu. Kwa hiyo kuna sehemu naenda, kuna huyo mtu anatengeneza vitu vya udongo. Niseme ni vya udongo ama niseme ni vya, what is this? Clay. Yes, vya clay. Kwa nataka nikakutane naye, niende hapo ofisini kwao nikaangalie. Okay. Alafu pia kuna mall, kuna shop, I mean so mall, kuna shop mpya imefunguliwa ndani ya Garden City. Nataka niende nikaangalie kama nitapata vitu. Sio kwamba nauza everything, hiyo kuna vitu specific ambavyo navitaka viwe ndani ya shop yangu. Kwa hiyo kwa mfano ukitaka naweza na yani nakuwa ninacho. Kwa hiyo nakutumia tu popote. By the way, kama uko Tanzania usiofu, just unatuma hela ya usafiri kama vile ungekuwa unanunua kitu kutoka mkoa mwingine. Hivyo that's it. Utatuma hela ya bidhaa, hela ya usafiri nitakutumia popote ulipo. Please don't forget to support my business. Kwa hiyo hapa ni saa 1 na hii business even nikwambie it's giving me, I think it's giving me something to do. Inanipa something to do. Najua kazi yangu nyingi ya kuprepare recipe inakuwa ndani ndani ndani. But now, so kama mnavyoona sasa, I have to go out, ni source vitu, niangalie vitu, niangalie bidhaa zipi zilizo dukani kwangu, hivyo ni pricing. Kwa hiyo at least nina kitu cha kufanya. Leo ni January tarehe 25 and I'm up. Nimeamka kuanzia saa 12, nimehakikisha nimeschedule video ya kwenda YouTube, nimemaliza, nimepost TikTok, nimemaliza, nimepost stories, and then I'm going out now. I can start my day baada ya kisha social media zote kuna content na content iko scheduled, so I can go out. Kuna mboga hapa jikoni ambayo sitaonyesha, maana nikitokaga mizunguko na kuwa nimechoka sana. Kwa hiyo mboga ndio tutakula, kwa hiyo nikirudi nikubandika tu wale. Alafu tutakula na
First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow In love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Do without you. Do without you. You, you. Do without you. You, you. Do without you. You, you. Do without you. Do without you. We're like kids in the ballroom, dancing all night with our stomachs full of butterflies. First time I saw your face, I fell in love. Oh, I can't believe you are mine. I'll never let you down. I'll never let you down. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Do without you. Do without you. You, you. Do without you. You, you. Do without you. You, you. Do without you. Do without you. Do without you. You, you. Do without you. You, you. Do without you. You, you. Do without you. Do without you. Do without you. Hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Even though years have gone by, I'm still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Do without you. Do without you. You, you. Do without you. You, you. Do without you. You, you. Do without you. Do without you. We're like kids in the ballroom, dancing all night with our stomachs full of butterflies. First time I saw your face, I fell in love. Oh, I can't believe you are mine. I'll
Tu nikala, nimaliza kula sasa hivi nikapumzika, and here I am. Sijaenda kule Ngong Road, niliwaambia kwamba naenda, sijaenda. Nitaenda tena, sijui hata nitaenda lini, kwa sababu je, nianze kuwaonyesha kwa kwanza. Hizi ni nyanya na vitunguu. Nilipokuwa napita hapo magengeni nikachukua. Sasa hata nikitoka tu lazima nirudi nyanya na vitunguu, maana nisipotoka nakaga muda mrefu bila kutoka nje. Okay. Kitu nilichonunua ni hizi hapa for the wall. I hope they will look pretty. Umeona? Lakini sio mlango kwa ajili ya huku. Sijui hii kitu nitaanza kufanya lini. Okay. Yeah, kwa hiyo hizi hapa zitakuwa zitakaa ukutani. Naona ni match. Basi itabidi tu kwani jiko langu. Kwani la landlord. Mbona si match? I wish hapa ningepata. Sema niliona ile hii hapa, yani hawakuwa hawana design kama hii. The thing is hawakuwa hawana kama hii. Na hii hapa ni nzuri kwa sababu haina hii kitu ya kukatakata huko, kwa hiyo kwenye kusafisha ni zaidi, ni nzuri zaidi kwa sababu vitu havitakuwa vina compared to hii. Sema hii si ni ukutani tu. I don't know. Sita, six of them, which lakini naweza kukubali hii ita match. By the way, hii ita match na tile ambayo nitanunua ya chini. Nikachukua na notebook for this year, sijanunua notebook mwaka huu for this year. And yes, hiki kitambaa nimechukua kwa ajili ya jikoni kufutia kwa hivi. Alafu nikanunua hiki kikombe. Nimetoka nikatamani cha pili, nikasema sasa kimoja kwa nini, lakini haika na mko wawili. Nikatamani cha pili, lakini hapa. Na hiki kijagi cha jikoni, napendaga jikoni kuna hiki na kijagi kama hivi. Napendaga vijagi kama hivi vya maji vya jikoni. Alafu nikanunua na hizi nikaziongezea. Nakumbuka siku nilichukua mbili kutoka China Square, nilichukua mbili. Leo nimeongezea tena hizi ambazo ziko ngapi? Sita. Nimechukua sita. Mwana last time nilichukua China Square, nilichukua hii hapa kwa ajili ya makopo ya viungo. Hiki naona ni kirefu lakini ni rahisi. Alafu baada ya hapo nikachukua na hii kwa ajili ya kupata taulo yangu ile pale. Sio ni sikuchukua kile ambacho kimeshafungwa. I hope imeona vizuri. Nilikuwa sina hii na I really hamna kitu natumia sana jikoni kwangu kama hizi. Hizi hapa zinasaidia sana. Je, ndio nikachukue nikirudi huko. Kwa nataka niende lakini kule Ngong, lakini hao wana offer. The thing is nataka nirudi kesho ni kwa sababu unajua kwa sijaelewa offer yao. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa naona vitu ni cheap. Nikawa naona vitu vimeandikwa pale. Nikamuuliza kuna mdada anafanya kazi hapo. Nikamuuliza hizi prices kwani mtazibadilisha? Maana kuna mtu alikuwa amesema oh, they are doing naitwaje? Yes. Nikiona this is it. Taka sijui wapi. Taka to end, there's nothing in my kitchen. Kuna nani mdada akaniambia kuna sale.
Yaani hakuniambia kuna sale, niona TikTok kwamba kuna sale. Umeona Panda Mart. Inaitwa Panda Mart. Yeah. Inaitwa Panda Mart. What's your name, darling? Panda Mart. Yes, nijua Panda Mart wana sale. Kwa hiyo nilivyoenda nikaona bei ni cheap, nikajua hiyo ndio sale. Okay, nikamuuliza dada, kwani hizi bei zitabadilika? Akaniambia ah, zitabadilika, hizo ndio bei zake za vitu. Ah, sasa nikasema sasa kumbe hizi ndio bei, hata zitabadilika. Eti nilijua kwamba wataenda watang'oa vile vilebo. Jamani, sameheni. Natoka Tabora. Basi sasa nimetoka kwenye kulipa, ninaangalia receipt, kuna discount. Yaani sikuwaza kwamba wataifanyia pale kwenye receipt. Anyways, haya na hizi hapa nazo. Hizi hapa nazipendaga. Last time nimepika keki nikagundua kwamba sina nyumbani kwangu nilikuwa always, nilikuwa kwa sababu always lazima ziwepo kwa ajili ya keki ni anything hivyo. Sana sana keki. Nikagundua kwamba sina mishikaki, nikasema ngoja nichukue, na zilikuwa bei rahisi. Nothing. Kanona mafuta ya ng'ombe. Arimis. Hapa. And then hizi hapa mafuta ya ng'ombe by the way sijanunua huko, nianunua Carrefour. Na sabuni za kuogea, socks nilinunua leo, nilitoka sijavaa socks. Sioni socks zangu, nazitafuta sizioni. Nilipoenda huko barabarani ndo nikanunua socks na nikaona uvivu wa kuvaa. Kwa nilikuwa nina socks. Kitu cha mwisho ni this storybook. You know me, you know I love my love for storybooks. Najua sisome haya mavitabu yenu makubwa nini na nini, but I will read storybooks and it was cheap. Kwa hiyo nikanunua that storybook. And hata nikimaliza kuenjoy my books, my storybooks, I know my nieces and nephew will enjoy them, my kids will enjoy them. Kwa hiyo I love storybooks. Nadhani nitachukua more nikienda because nimeona sasa hapa kwamba it's cheap, then it's cheaper kwa sababu of the discount wanatoa. Kwa sababu gani? Hizi sijui niwaambieje. Kila kitu jumla ilikuwa ni, ngoja niseme kama kwa Kitanzania because nadhani wengi mnaoniangalia wa Tanzania. Kila kitu jumla ilikuwa kama sio kama ilikuwa ni 50,000, lakini nikalipa 40,000. You see? You see? It's a good deal. It's a good deal. Kwa hiyo kama hiyo storybook ilikuwa ni kama 1500, nikalipa 1000. Umeona? Okay. Kwa hiyo that's it. Mwisho hapa nime text Najma, if you watch kama unamwangalia Najma Ali, she's a Kenyan TikToker. She lives in Nairobi sasa hivi, lakini anakuwa ni Mombasa. Nimemtext kumuuliza rangi gani alipaka nyumba yake, alipaka rangi nyeupe, yaani rangi gani, brand na inanunuliwa wapi, ili nisiwe na stress, niende huko huko ilipo, kwa sababu I'm thinking of kupaka rangi. Baada ya ninunue rangi, yaani nanunua tu vitu naweka. Si mnanijua jamani, mimi ni mtu wa kununua na kuweka pembeni. Unapata hela, unanunua kitu chako unakiweka pembeni hivyo. Kwa hiyo kesho nikachukua ile boxi. Sasa nitaenda kesho na Jumapili ama Jumamosi. Jumamosi lakini unaweza kukaa kuna acha ni tutaona asubuhi nitajua. Okay. Yeah. Kwa hiyo that's it. Yaani hata sijanunua vitu vingi, but I'm excited for my notebook. Hivi hapa nimemnunulia Mary kimoja moja. Moja nachukua Mary Michael aliniambia anataka. So I got her. Hivi hata kama sijui ataika. Mimi nakuwa napendaga tu vitu. Nakwambia nataka, afu takiacha tu. Okay, bye.